Naitwa Felix Matembo, ni afisa afya halmashauri ya mji na ndo msimamizi wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira. Kwanza nitambulishe zoezi la mashindano ya usafi wa mazingira ambalo kimsingi linafanyika kila mwaka nchi nzima, na katika mwaka 2023 sisi ni miongoni mwa halmashauri 21 halmashauri za miji ambazo zilipata nafasi ya kushindanishwa na tupo kwenye 10 bora, lakini mpango wa halmashauri ni kupata alama za juu zaidi, kibidi kufikia hata kwenye nafasi ya pili au ya kwanza au ya tatu ikishindikana kabisa. Na malengo ya halmashauri yamekaa vizuri, tatizo ni kwenye maeneo kadhaa ambayo yanatukwamisha, yanatufelisha kupata hizo points za juu, ikiwemo dampo la taka. Halmashauri tayari imeshaweka mpango wa kuwa na dampo ambalo muda si mrefu litaanza kujengwa, na hicho ndio kimekuwa kikwazo cha kupata maksi za juu. Lakini yapo maeneo ambayo kimsingi tumeshayaainisha yale ambayo yametufelisha maksi tumeshayaainisha, na naamini mwaka huu 2024 tutapata maksi nzuri kwa sababu maeneo mengi tumeshayafanyia kazi. Kasoro yale ambayo kimsingi yanahitaji mpango wa muda mrefu kama hivyo nilivyosema dampo, pamoja na mambo mengine kama vile ongezeko la barabara za lami, lakini maeneo ya mitaro, maeneo ya mipango miji, Mbinga mji tuko vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kusimamia mpango kazi wetu ili tuweze kufikia kwenye asilimia zitakazotufikisha kwenye tatu bora. Kwa hiyo tunaendelea na mipango hiyo ambayo tayari imeshaainishwa kwa malengo hayo ya kupata ushindi katika ngazi ya taifa. Na tumekuwa tukishirikisha wananchi katika kusimamia masuala mazima ya usafi, lakini pia tumekuwa tukiendesha makongamano mbalimbali. Kwa mfano, ofisi ya mkuu wa wilaya imekuwa ikisupport sana kusimamia shughuli mbalimbali za kuhakikisha kwamba mji unakuwa safi, ikiwemo upandaji wa miti, kwa kuhamasisha masuala ya usimamizi wa usafi kwenye mitaa. Kwa hiyo licha ya kwamba halmashauri kama halmashauri tumesimama kusimamia mipango yetu, lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya imekuwa ikitoa msisitizo na imekuwa ikitusupport pale ambapo tunataka kutoa au kutengeneza event fulani ambayo inaendana na promotion ya masuala ya usafi. Kwa hilo nadhani tutafanikisha, kwa sababu areas zile ambazo zimetunyima max tayari tumeshazi identify na tayari tunazifanyia kazi. Mashindano huwa yanaandaliwa na Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ndio inaandaa mashindano haya ya kitaifa kila mwaka kwa kushirikiana na sekta zingine ngazi ya taifa, na hii imekuwa ikifanyika kila mwaka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunashukuru Mungu tupo kwenye nafasi hiyo niliyosema. Kuingia kwenye nafasi ya 10 bora kwenye masuala ya usafi kitaifa, kwanza kunaashiria kwamba tunafanya vizuri na tuna uwezo wa kufanya zaidi hapa, na viko vigezo mbalimbali ambavyo vinakufanya uweze kushinda, kwa sababu checklist inayotumika ni ya nchi nzima na kwa halmashauri zote. Kwa hiyo kama kuna halmashauri zinakuwa umezizidi kwa max, tafsiri yake wewe umescore max kutokana na yale mazuri ambayo umeyasimamia, na hii ni indicator kwamba kwenye masuala ya usafi tunasimamia vizuri na wananchi wanauelewa wa kutosha kwenye masuala ya usafi, na sheria zetu, sheria ndogo pamoja na sheria zile za sheria zile za sheria mama kwamba zinasimamiwa vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni kuzifanyia kazi ambazo kimsingi tunaamini mpango kazi wetu kama tulivyojipanga tukisimamia vizuri, matarajio yetu ni kuchukua nafasi kuwa tatu kwenye tatu bora.